Kuwa wa kwanza kuhabarishwa saa 24 kwa kusubscribe Mkemia TV.
Tunaendelea na ligi, lakini najua wenzetu wana mpira wa ovyo. Ule mpira wa ovyo wanataka wachukue kwa mpira wao wa ovyo, lakini sisi tutaendelea kwa sababu sisi tuna nani kimataifa. Ndio maana wao wanavyocheza huku, huu mchezo wanaocheza kimataifa hamna wanavyofanya. Kwa hiyo mchezo wanaocheza huku wa ovyo kimataifa kule unaona chali. Kwa hiyo ina maana ndio maana wakadiriki mashabiki wengine wakasema hii mechi ya kimataifa wanamuomba rais wao afanye home advantage. Sasa home advantage gani? Yaani mwamuzi katoka nje huko uje kumnunua ili urahisishiwe. Sasa na wale wenzako wakienda kwao, wao watu wanaotakiwa waamuzi wachezeshe haki, mpambane uwanjani, lakini vile wanavyotulia watabaki hapa hapa kwa sababu mpira wanauharibu.
Mzalamo, wewe ni mtu wa football, kadi zile nyekundu unazizungumziaje? Halali yao kupewa?
Nilimuona Kitenge mpira alikuwa baada ya Sako kuwa kashadondoka, lakini akaenda akamtambuka akafanikiwa akarudisha mguu nyuma, amemkanyaga makusudi na mwamuzi anaona. Ina maana ile mpira umemshinda, katumia mchezo mbaya, amepewa red card. Yule kule pia kafanya makosa ambayo na yeye kapewa red card. Kupewa red card ni kawaida. Sisi Simba tushapewa red card hapa hapa tukiwa tunacheza na watani wetu. Ya bahati mbaya Jonas Mkude anapita, refa kajikwaa kusudi, nadhani alikuwa Martin Sanya, kajikwaa kusudi, anamwambia umenikwaa, akampa red card ya straight Jonas Mkude, ambayo Jonas Mkude baada ya ile kukaa bodi ya ligi kuangalia wakaona ameonewa, zile kadi zikafutwa. Lakini Simba alikuwa na upungufu wa goli nani mchezaji mmoja, lakini wakaja tulifanya comeback tukarudisha lile goli. Lakini pia ilikuja tulitolewa tena na Bukungu enzi ya Yanga ya Donald Ngoma, alipewa kadi nyekundu kipindi cha kwanza tu, tukacheza mpira vizuri, tumekwenda tukachomoa goli na tukawaongeza ile Shiza Kichuya anawapiga la mwisho, ana assist moja, Mavugo anapiga utosi, Shiza Kichuya anamalizia, shughuli imekwisha, goli 2-1, walikufa hapa wakiwa pungufu. Kwa hiyo kadi nyekundu, timu ikiwa kadi nyekundu inacheza kwa ubora wa hali ya juu kabisa, kwa sababu wanajua tuko pungufu. Kwa hiyo kila mchezaji anajituma maradufu kabisa ili mradi afanye kazi vizuri.
Goli 5 unazizungumziaje?
Tano nzuri, na tano goli tano nyingi. Kama unabisha kawaulize nani umawifi zenu. Watakwambia kwamba tano.
Ngoja kwanza, hatujamaliza Mzalamo, mbona una haraka au ndio furaha imezidi kina?
Nakwambia tu goli tano ni nyingi. Kama nani waulize mawifi zenu.
Sawa. Jana tumeona wamekipiga kule Mwanza.
Mawifi zenu unawajua?
Siwajui mimi, waambie basi, mimi sina hivi.
Si tuliwafunga tano hapa kwa Mkapa hadi leo wanazitafuta warudishe, hawajarudisha hadi leo. Au umesahau?
Wataje basi ambao hawajui.
Ndo hao wanajulikana waliopigwa tano, timu kubwa iliyopigwa tano hapa ndo wifi zako. Tuliwapiga tano.
Zalani alipigwa 5, sasa unasema Zalani?
Zalani wapi? Hawa timu za kawaida ya ligi huwafungi. Sasa unamfunga Zalani, si hana mpira huyo? Mchezaji mwingine anaendesha toroli, mwingine anaendesha baskeli kubeba watu, wanajitolea. Ina maana sisi tumewapiga tano wao hapa kwa Mkapa, haijafutika hadi leo. Kwa hiyo ina maana kama tano wanaziona wao, tumewaonea wao, tuliwapiga tano hapa.
Performance jana umeiona na jamaa zao wameshuka leo. Nadhani bila shaka utakuwa umewaona Club Africain wa Tunisia, Waarabu wenyewe wametua tarehe 2 kwa performance jana ya Young Africans, unasemaje?
Kwa ile si umeiona mwenyewe? Mbeleko mama ni bebe, kama na mama ni bebe, mtu anashika kule inawekwa huku, mtu kana kwamba kipofu. Tunasikilizia tu bodi ya ligi inasemaje, lakini tunawaambia tu TFF waangalie hao, wawaambie ile kamati ya waamuzi. Mwamuzi kama yule hatakiwi kuchezesha kabisa, mpira unaharibika, watu wanasononeka, kwa sababu kwenye ile ile walihukumiwa wachezaji wawili kadi za njano, kitu ambacho kimekuwa wameonewa, lakini pia refa mwamuzi aliwapa kadi ya njano wachezaji wawili, ina maana wamewaathiri. Baada ya kidonda msumari wa moto, inakuwaje hicho kidonda maumivu yake?
Baada ya ushindi huu leo ndio maana kila mtu ashinde mechi zake au?
Tunaendelea. Sisi tunajua wao wana mchezo wa hovyo, kwa hiyo sisi mechi zetu sasa hivi tunacheza kama tunataka tunajiweka sawa kimataifa, kwa sababu hapa kuna mchezo wa ovyo kabisa unaendelea. Mfano mfupi umeuona jana. Kwa hiyo sio kila tutakayomkuta tunaenda kupambana. Ndio maana leo hii unaona kabisa timu inayocheza na Simba ikabahatika kumfunga, Nasema mfano Azam walijipongeza humo ndani vurugu na mabosi zao wamewapeleka kufanya sherehe huko wapi sijui Masaki kwa ajili ya kana kwamba wamechukua kombe, uwanja mzima walikuwa wao. Hapo sasa ndo unajua kwamba mahindi yako wapi na mipumba iko wapi. Kwa hiyo kabahatika kumfunga huyu. Kwenye mpira unaweza kufungwa tu, kwa sababu hata tunaona kwenye Bayern Munich anafungwa nani. Kwa hiyo ina maana unaweza kufungwa. Kwa hiyo ametuokota tukiwa na majeruhi wengi na viungo wetu wakiwa hawapo, ametuokota. Basi ndo unaona hiyo sherehe, lakini akicheza na mwingine sherehe ile hakuna. Kwa hiyo kumfunga bingwa lazima ushereheke, na ndo timu pekee inayowakilisha nchi klabu bingwa. Wenzetu wana miaka chungu mzima hawajacheza makundi klabu bingwa. Simba yuko makundi sasa hivi, lakini hapa nyuma back to back alifanya, anaingia makundi kwenye klabu, anacheza klabu bingwa, tofauti na wenzetu.
Msemaji wao anasema maji na mafuta vimeanza kujitenga baada ya wao kukaa kileleni na juu ya alama 3 dhidi yenu. Leo hii mnakuwa na alama 17 kama sikosei, wao wakiwa na alama 20. Mna mpango wa kumshusha? Maana wanasema wao hawana mpango, na ikiwezekana mlete makoti nyie ambao mpo chini. Mjipange huku wote mliopo chini yao mwapelekee makoti.
Kwa hali ile kumshusha utakuwa uwezi, kwa sababu kama mwamuzi pia anasaidia na yeye ndo mwenye maamuzi. Unaonea timu pinzani unayocheza nayo unadhania inakuwaje? Mechi ya Azam alikuwa kalala hapa kafungwa, lakini umeona sasa unbeaten itaendelea kwa mambo yale. Ina maana yale wanayofanya basi wataendelea, lakini kimataifa unbeaten hamna, watakaa watagongwa.
Wanasema nyie kinachouma ni hili swala wao kuwa unbeaten kwamba mechi ya 45 ndio maana mnaumia sana.
Mechi ya Azam tumeiona hapa, Prince Dube alikatwa ndani ya 18, Morrison aliingia kwenye 18, mtu akaweka ukuta kuziba, kataka kupiga akajirusha, imewekwa penati, Prince Dube akuweka. Mwaka jana tumeona Namungo dakika za mwisho kabisa hakuna, na mwamuzi pia amefungiwa. Sasa namna hiyo utakuwa, kwa sababu kama timu pinzani inakufunga alafu wewe unafanya kila juhudi goli lirudi, sasa si utakuwa unbeaten miaka yote bana?
Kichwa tumalizie kichwa cha nyoka.
Akibebi mzigo
Kwa unamaanisha kwamba Yanga kwa Club Africain?
atakufa tu, atakufa tu, atakufa. Hawezi kucheza kimataifa, atakufa.
Sawa, wape neno moja.
Nawaambia tu, sisi tunawaangalia. Sisi tunajua maneno yao mengi, lakini tunawaambia siku zote wao walivyo, kobwi na umoto, midevu yokokwa. Wanapuliza moto huku ndevu zao zinaungua.
Bana, shukrani sana.
Kwenye adhabu, unadhani umeleta ongezeko gani kwenye kikosi cha Simba?
Yote kwa yote, kwanza unajua huwezi ukaingilia sana benchi la ufundi kwa sababu benchi la ufundi ndio linakaa sana muda mwingi na wachezaji. Tofauti ya leo sana sana ukija ukiangalia yule mwenye namba 2 yake leo amerudi katika ule mstari wake, nafikiri ndo kama tulivyoona. Alafu isitoshe hata ukiangalia ile mechi iliyopita tulicheza na winga moja. Winga moja, na ndio sio slogan ya Simba Sports. Winga Simba tumezoea kupiga winga mbili, nafikiri leo umeona tumepiga zile winga mbili, Okla Fumigation Machine nafikiri umeona, Asumani Sako Papel Republic of Senegal, Propeller Machine nafikiri umeona, yani ilikuwa hatari juu ya balaa. Clatous Chama Mwamba Lusaka nafikiri umeona shughuli zake. Ni mtu ambaye Clatous Chama hata mimi.